Hawa ni waandishi wa habari mkoa wa Iringa. Wanataaluma hawa wamepata nafasi ya kupigwa msasa kuhusu majukumu na wajibu wakati huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa jina naitwa Janet Charles Matondo, ni afisa habari wa manispaa ya Iringa, na hivi leo tulikuwa na mafunzo kwa maana ya semina na waandishi wa habari wa halmashauri ya manispaa ya Iringa takribani 22. Lengo ikiwa ni kuwapitisha wanahabari kuwa na uelewa kuhusiana na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 2024. Katika semina hii wanahabari wamepata fursa ya kupewa mada ambapo tumekuwa na mwalimu mbobezi wa sheria Nicholas Mwakasungula ambaye alikuwa anatoa mada kuhusiana na sheria, kanuni na miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024.
Kwa majina naitwa Adelfina Kutika, ni mwandishi na mtangazaji Nuru FM. Mimi kama mwandishi nimejipanga kuhakikisha naandaa vipindi mbalimbali vya kuelimisha jamii juu ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, hususan kuwahimiza wanawake zaidi kujitokeza kwenye uchaguzi huu, kwa sababu wanawake tumekuwa nyuma zaidi kwa kuhofia mambo mbalimbali yanayojitokeza huko kwenye uchaguzi.
Kwa jina naitwa Irene Mwakalinga, ni mwandishi wa habari wa TBC. Kwanza tushukuru hawa manispaa kupitia kitengo chao cha uchaguzi kwa kuendesha mafunzo haya za uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nadhani tumejifunza mambo mengi. Mimi binafsi kwa kweli kuna kanuni ambazo kwa kweli zilikuwa zipo wazi lakini hazijulikani, na mimi mwenyewe pia nilikuwa sizijui na sijazizingatia. Lakini nimegundua kuna mkanganyiko mkubwa kwa jamii, hata kwa viongozi wa siasa na wadau wengi wa uchaguzi ambao kwa kweli ni wanakuwa wanapinga vitu ama wanakuwa wanaeleza mambo ila ni kwa kuto kupata elimu.
Uzoefu wa mwandishi Irene katika ushiriki wa wanawake kwenye uchaguzi upoje?
Ni kweli wanawake kwa kweli wako nyuma tu, si kwenye uchaguzi, lakini labda nadhani pia kutokana na hali halisi ya mila na desturi zetu ambazo ziliwafanya wanawake yani wasiwe kipaumbele katika kusema sema, kama vile ambavyo baadhi ya makabila wanawake wengi kwenye vikao wanakuwa tu ni dormant, hawasemi chochote, wamekaa kimya wakisikiliza wanaume watakachosema, watakachoamua ndio wafanye. Ndivyo hivyo hata kwenye uchaguzi.
Waandishi wana maoni gani kuhusu jukumu la vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii?
Mimi naitwa Agustino Kihombo, ni mwandishi wa habari ambaye pia nipo kwenye mainstream, lakini pia nipo kwenye social media kwa maana ya online content. Kikubwa ni moja ni hasa kutumia ule weledi ambao tunaelekezwa kama waandishi wa habari, lakini pili ni namna ambavyo tunapaswa kutengeneza mipango kazi ama mpango kazi unaoweza kutupa majukumu sisi kama watu wa online kutembea kwenda kwenye jamii kwa ajili ya kuhamasisha ama kuandika habari ambazo zinahusiana na masuala ya wanawake.
Habari bado vina mchango mkubwa wa kutoa elimu kwa wanawake. Sisi wanawake wa vyombo vya habari tulioko kwenye vyombo hivi vya habari tunaahidi kuendelea kuhamasisha wanawake waendelee kujitokeza, kwanza kupiga kura, kujitokeza kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi, lakini hata kujitokeza siku ya kupiga kura, kwa sababu wao ndo watakaotoa maamuzi ya nini hatima yao. Nafasi nyingi huko juu zinachukuliwa kutokana na maamuzi mengi yanafanywa na wanaume. Sasa na sisi tuwaweke wanawake wengi ili na maamuzi ya wanawake yasikike.
Ni vizuri waandishi wa mitandao ya kijamii pia kutambua kwamba kundi la wanawake ni moja kati ya makundi yaliyoko kwenye jamii ambayo yanapaswa kupata haki sawasawa na kundi la wanaume.
Naitwa Neema Masaba, natokea Radio Shamba. Wa mwandishi ni mtu wa msingi sana na anatakiwa kupewa elimu mapema. Kama mchakato unajulikana kabisa kwamba ni tarehe 27 Novemba kuna jambo linatokea. Kwa hiyo nadhani ingekuwa ni mapema, kwa sababu ukiangalia yale ambayo tumepitishwa kwa uharaka kidogo. Kwa hiyo ni vyema waandishi wakaanza kupewa elimu hii kidogo kidogo, yani kwa episodes.
Wananchi nao wana wito gani kwa vyombo vya habari?
Kwa jina anaitwa Dostana David, mimi ni mkazi wa kata ya Gangilonga, mtaa Kilimani. Nikitaka kupata update mbalimbali huwa naingia kwenye vyombo vya habari tofauti, hasa hivi vya online.
Kwa majina anaitwa Victor Simon Mwakalinga, ni mkazi wa Iringa, mtaa kata Makorongoni, mtaa Baniani. Kwa sababu kunakuwa tunasoma katika magazeti au tunaangalia kwenye TV, kwenye redio, kuna waandishi wa habari wanakuwa wanaripoti habari mbalimbali kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kupitia Makutano nimekuwa nikiona hizi taarifa sasa hivi ambazo current ni kwa ajili ya uchaguzi hasa wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mimi naona mchango wa vyombo vya habari ni mkubwa sana, kwa sababu imekuwa yani hata zile wiki mbili ambazo walikuwa wanaandikisha, kama nisingekuwa nafuatilia wale walivyokuwa wana update kila siku, walinikumbusha nikakumbuka ule wajibu wangu wa kwenda kufanyeje, kujiandikisha kwenye daftari ili nimchague mwenyekiti wangu wa mtaa.
Fikiri waendelee na hii kazi kwa sababu wakisema wategemee, yani huyu raia chini kupata taarifa kutoka sehemu nyingine inakuwa ni ngumu. Umeona, ila akiwa waandishi wa habari wanatoa hizi taarifa inakuwa ni rahisi kwa raia kupata.
Kwa hiyo mimi nafurahia sana hizi taarifa ambazo zinapitia online.
Kutoka hapa Iringa, mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe.